Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako juu, sema mimi ninabeba utajiri wa familia yangu. Mimi ni mlango ya mafanikio ya jamaa yangu. Mimi ni mlango. Mimi ni Musa ndani ya nyumba yangu. Mimi ni Musa ndani ya jamaa yangu. Kunipitia mimi, jamaa yangu itatoka kwa Farao, itatoka muutumwa, itatoka mateso. Mimi ni Joshua, mimi ni Joshua wa jamaa yangu. Nimeitwa ili kuingiza jamaa yangu Kanaani, Kanaani. Mimi ni Esther, mimi ni Esther. Kwa kunipitia taifa langu halitaangamizwa na Hamani. Kwa maombi yangu, kwa juhudi zangu, jamaa yangu haitaangamizwa, haitaangamizwa. Mimi ni Daudi, mimi ni Daudi. Kwa kunipitia, kwa kunipitia jamaa yangu, Goliati ataanguka, Goliati ataanguka, Goliati ataanguka, Goliati ataanguka. Asante Yesu, nakushukuru Baba kwa neema na kibali nimepata kwa jina la Yesu, amen. Ndio somo yetu inasema watu wanaobeba riziki na hatima ya familia. Mon français, les personnes qui portent les trésors et les destinées des familles. Watu wanaobeba riziki na hatima ya familia. Ndio Kiswahili safi. Mais mon français, les personnes qui portent les trésors et les destinées des familles. Hii somo naamini itakubariki sana. Itakufanya leo toke hapa ujue uliokoka juu ya nini na juu ya nini Mungu alimekufanya wewe tu njoo kuwa mwa jamaa yenu saizi. Juu ya nini Mungu anapenda wewe njoo kuwa hapa saizi. Sababu ya hii tusimame tusome neno la Mungu. Kule juu Mungu awabariki, mara mnanipatia sauti mzuri. Kitabu cha Joshua 1:6 tunasoma katika jina la Yesu. Joshua 1:6, soma pamoja nami. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana ni wewe, sema ni wewe utakayewarithisha watu hawa katika nchi niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Verse ya pili, kamata Waamuzi 13:5. Biblia inasema, kwa maana tazama, utachukua mimba nawe utazaa mwana, wala wembe hautapita kichwani mwake, kwa kuwa mtoto huyu atakuwa mnaziri wa Mungu toka tumboni mwake. Naye, sema naye ataanza kuwaokoa Israeli mikononi mwa Wafilisti. Kamata kitabu cha Esther. Esther sura 4:14-16. Kwa maana kama ukinyamaza kabisa kwa wakati huu, msaada na wokovu watatokea kwa Yahudi toka pahali pengine, lakini wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia. Nawe ni nani? Nawe ni nani ajuaye ya kuwa umeufikia ufalme kwa wakati kama huu? Mordekai yuko naambia Esther, nani anaweza kuambia kama uko mwa ile nyumba ya mfalme saa juu ya hii magumu yanatupata leo? Isaya 9:6. Biblia inasema, Isaya 9:6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo utakuwa begani mwake, na jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Tunaweza kaa chini kidogo. Haleluya.
Watu wanaobeba riziki na hatima ya familia, les personnes qui portent les trésors et les destinées des familles. Wapendwa, verse ya kwanza tumesoma iko kitabu cha Joshua sura 1:6. Huyo anaitwa Joshua. Mungu anamtokea anamwambia Musa amekufa, lakini wewe hodari na moyo wa ushujaa, sababu weye, sema weye, njoo utaingiza hii taifa katika nchi niliyowaahidia. Tunaanza elewa ya kwamba Mungu mumakusudi yake anafichaka baraka za taifa mzima mumutu umoya. Kuna watu wa kawaida mdunia, lakini kuna watu wasiokuwa kawaida. Huyu Joshua ni mmoja wapo ya watu wasiokuwa kawaida. Musa anakufa, Mungu anamtokea anamwambia, shimama, acha vya kujiregeza regeza, toka sasa mkilio, uwe hodari na moyo wa ushujaa, sababu wewe njoo ndatumia kuingiza hii taifa na katika nchi ya ahadi. Maana yake Joshua, ukishindwa hii taifa inashindwa nyuma yako. Joshua, usijione tena wewe peke, lakini uanze jiona ya kwamba kuna responsibility ya taifa mzima yenye iko nyuma yako. Sababu ya hiyo, mafanikio yako itakuwa mafanikio ya hii familia, kuweza yako itakuwa kuweza yao, na kushindwa yako itakuwa kushindwa yao. Wapendwa katika Bwana, Mungu hakukuokoa kwa bure, wala hakutaka usikie hili neno leo kwa bure. Mungu iko nataka kuambia kwamba kuna sehemu kwenye iko nataka jamaa yako ifike, na wewe ndio mwenye utaingiza jamaa yako pale. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sikia, niko naongea leo na kundi ya walidere wa majamaa. Usijione mtoto, usijione miaka yako, usijione ulizaliwa wangapi, usijione uko na kitu wala hauna kitu. Lakini leo Mungu amenituma uende sema na wale watu utakaosema nao kesho. Wale ni watu wanaobeba riziki na hatima ya familia. Kushindwa ya Joshua ni kushindwa ya taifa nzima. Haleluya. Mungu alimwambia Joshua kuwa destiny ya taifa mzima imewekwa mabegani mwako. Kama ungeshindwa, taifa litapata hasara kubwa sana. Isiyo kama mtu kuna nisikia. Wako wa baba, wako wa mama ambao Mungu amewachagua. Haiko kwa bure wenjo babake na Fisto wala mamake na Janine. Mungu amekubebesha mzigo. Kuweza yako ni kuweza ya wale watoto. Kufaulu yako ni kufaulu ya wale wazazi yako. Kushindwa yako ni kushindwa ya jamaa yako. Usijione ningali kibinti. Kuna mlango Mungu atafungua hapa mbeleni kwako, na ile mlango ikifunguka, jamaa yako watu wataanza sogea umoyo moya, sababu Mungu wa mbinguni hakupatia wokovu kwa bure. Israeli wameishi chini ya utumwa wa Wafilisti siku mingi sana. Mama moya, malaika anamtokea, Waamuzi 13:5. Malaika anamtokea anamwambia, utachukua mimba mama, utazala mtoto. Mtoto mwenye unatazala haiko mtoto sawa watu wengine. Wembe haitapita kichwani mwake, kwa kuwa ule mtoto atakuwa mnaziri, anachaguliwa na Mungu tangu mtumbo yake. Sababu ya hiyo, ule mtoto ataanza kuwaokoa Israeli mikononi mwa Wafilisti. Tulishaanza elewa hapa kwamba Israeli wanateswa, wanasumbuka, lakini uokovu yao inafichwa mumimba. Ifole mtoto akomale.
Akuwe mtu mzima. Maana yake Mungu akichagula, anaweza chagula hata mtoto mwenye hayakomala, anaweza chagulia hata mumimba. Ndio maana usijione mdogo, aseme mbone niko mdogo, mimi ndio wa mwisho mwetu. Mungu alichagula mimba kwamba hii mimba itaenda okoa taifa. Sababu ya hiyo usijione mdogo vile ulivyo pale, vile ulivyo pale. Hauna kitu, unafanana hauna kitu, unafanana hauna mwanzo na hauna mwisho. Lakini Mungu aliyenituma ni kusikia injili leo ya kwamba wewe usijidharau. Mungu amekuita ili wewe upate kuokoa jamaa yako, upate kuokoa jamaa yako. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sitakufa kama mtu wa kawaida. Mimi ni mlango ndani ya jamaa yangu. Sababu ya hiyo jamaa yangu itaendelea. Wako watu watasoma, wako watu wataoa, wako watu wataolewesha, sababu mimi nilibarikiwa. Sababu ya hii sitacheza na maisha yangu. Nyuma yangu kuko watu benye mie nikishindwa wao wanashindwa. Haleluya. Mungu anachagula hapa nini? Mimba. Wewe uko unajidharau, aseme ningaliki tu mtoto wa 12 ans, ningaliki mtoto wa 16 ans. Hapana, huyu Mungu mwenye aliruhusu okoke, huyu Mungu mwenye aliruhusu okoke, kuko fasi kwenye iko naenda na wewe, kuko surprise yenye iko anaandaa, kuko surprise yenye iko na kuandalia pale kesho, na wewe utashangaza watu, utakuwa msaada kwa familia yako. Sema mimi ni msaada wa jamaa yangu. Sema mimi ni msaada wa jamaa yangu, wa nchi yetu, wa kanisa letu. Haleluya. Samsoni alizaliwa kwa kusudi maalum, avec un but spécial alizaliwa. Mungu alimchagua ili awe mkombozi wa familia yake. Wapendwa katika Bwana, verse ya 3 yenye tumesoma ni ya Esther. Esther huyu mama ilikuwa idada tena hii yatima, tena hii yatima inaishi kwa myomba yake zamu. Hii dada neema mwa fulani inaifungulia mlango. Hii dada inajikuta inageuka ibibi ya mfalme. Sasa inageuka ibibi ya mfalme. Hii dada neema inaifanya mkubwa. Siku moja mtu mmoja anainuliwa katikati ya taifa anaitwa Hamani. Huyu Hamani anasimama akianza kupinga na kuharibu Waisraeli, na makusudi ya Hamani ilikuwa ni kwamba Israeli data ilikuwa ilishawekwa wafanyiwe masakre, wauawe wote wa Yuda. Lakini huyu dada Mardoshe anamfuata anamwambia hivi, dada Esther, nani anaweza kuambia kama uliinuliwaka, uliingia mwa ile nyumba, presence yako mwa ile ndoa, Mungu alikuchomeka mule juu. Mungu alikuwa alishaona ya kwamba amani ipo siku atainukia Israeli. Mungu akakuchomeka mule juu wewe ukwe wokovu kwa maisha ya wengine. Nataka niambie mtu mmoja, kabla tatizo hayajainuka, Mungu anakuwa alishaandaa jibu. Kabla Hamani hajainuka, Mungu anakuwa alishaingiza Esther mnyumba ya kifalme, ili siku Hamani atasimama, Esther asimame kama solution ndani ya maisha ya taifa. Nataka nikwambie hakuna tatizo litasimama ambalo litashika kushitua, lakini kabla alijaingia, Mungu ataandaa mlango wa kutokea. Huyu dada anaambia Mordekai, uende ukusanye Wayahudi wote walio Shushani, mfunge maombi ya mafungo kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, usiku wala mchana. Nami pamoja na vijakazi wangu tutafunga vivyo hivyo. Nitaingia kwa mfalme, ijapokuwa ni kinyume cha sheria, nikiangamia niangamie, na nikitoka mzima nitoke mzima. Sikia wapendwa katika Bwana, Esther hapa anamwambia Mardoshe, ni kweli probleme iko, Na inaonekana kama mie njo ndakuwa solution. Lakini mwende mfanye maombi ya mafungo, msijiombee. Nyie wote muniombee. Wapendwa katika Bwana, kuna wakati yenye jamaa mzima mtekala kimya, mnajua kama huyu njo mlango kwa hii wakati, mnafunga siku tatu juu ile mlango. Unajua watu wengi ambao Mungu aliwatengeneza milango mafamilia, mnajua jia nini mnasemaka seme mwenye anasaidia jamaa na kufa mbio, haiko tu juu jamaa ile mtegemea, lakini mara mingi sana kuzimu haina furaha na mtu mwenye atatosha wengine. Sababu ya hiyo jamaa inahitaji kutambua kuyua hawa njoo mashujaa wetu, na sababu ni mashujaa wetu, tutaomba, tutafunga ili hao mashujaa wetu Mungu awachunge. Wako wapi wa mama wenye wataikala siku tatu kwenye mafungo, iko nombea baba yake bwana yake kusema Mungu asichanganyiki wake, asiharibikake, huyu bwanangu mchunge, Mungu mubariki. Biko wapi wale ba mama be batajua kama huyu bwanangu njoo mlango Mungu anapitiaka, ile bumotare yake njoo mlango Mungu iko anapitia, ile kioske, ile butike njoo mlango yenye Mungu anapitia. Nani mwenye atareconnaître vile aikale chini siku tatu? Esther anabambia mtaomba lakini hamtajiombea, mtaniombea mimi. Mtaniombea mimi. Maana yake nikipata kibali mnaipata, nikikosa mnakufa nyie bote. Sababu ya hiyo mie njo mtaombea mie. Yako wapi yale makanisa yenye iko na Bakristo wenye anaweza kuata na siku yake msiku aseme mimi naombea mchungaji wetu ile siku, sina mahitaji mbili. Huyu baba Mungu amempitia kubariki maisha yetu. Huyu baba Mungu amenipitia kunitosha hapa kunipeleka hapa. Mungu na mimi mposho sitamalizaka 30 minutes sikumuombea, sikumuombea, sikumuombea. Lakini shida ya taifa la leo, kazi yenu ni kuua mashujaa ambao Mungu aliwapatia. Uko neema zenye mkipoteza c'est fini. Mtachunga ba Samsoni wengine wazaliwe. Me kwenye Samsoni atakomaliaka muko mateso. Sio kama mtu ananisikia. Sio kama mtu ananisikia. Sio kama mtu ananielewa. Esther anawaambia mtaniombea mie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mara mingi leo tunaishi kukondane bapapa wala bamama wenye walishindwa, lakini eske na shi tulikuwa na zamu ya kuwaombea. Leo majamaa mingi, batoto wengi biko mubarabara banaitiwa ba maibobo juu baba alikamatiwaka, shetani alipoona destiny ya batoto. Mimi nasemaka hiki kila siku, mimi sijue. Mama kuya, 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 kuya na mtoto wako, kuya tu naye vile, kuya naye vile. Mimi sio kama mtu ananisikia. Dada nawe kuya, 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 kuya. Babebe nyinyi wote mkuya. Angalia, adui akitafuta huyu bebe ailombe ampige mshale, ataharibishia bure. Aba watoto wote ni watoto ya huyu mama. Adui akiwatafuta hana haja abupige, akaupiga hii ni mshale moya moya moya, ine zile anaziharibisha bure. Lakini akipiga moya hapa, huyu akianguka anajua kama huu utakufa na siabufika hako. Mimi sio kama mtu ananisikia. Huu mtoto utakufa bo peke na siabufika hako. Kuko kichwa ya baba yenye ikakufa, adui alishaka malgré akili ya huyu mtoto hata soma université. Mimi sio kama mtu ananisikia. Malgré akili ya huyu mtoto hata soma université inaishia pale. Mimi sio kama mtu ananisikia. Sababu ya hii tunahitaji kujitambua na kujua kama nyuma yangu kuko watu benye watapona juu yangu. Sina droit ya desordre, sina droit ya kucheza. Sababu gani? Nyuma yangu kuko mtoto wenye mimi nikishindwa utaishia barabara. Eske kwa watu ya vile hapa waseme amina? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui ana kitu kimoya, huu mtoto huu hawezi ni resiste. Mimi nikipata hii kichwa anaharibika hapa. Nikitani haribishe jamaa mkobe ya kulogana logana, Haiko mie shetani njo ndakia logana ni kupoteza wakati. Kenda fanya huyu papa ndamuingiza moro ya infidelite, azale na mwingine mwanamke na azale naye mtoto wa pili na mtoto wa tatu. Sana zala mtoto wa tatu, huyu anayaka nilisha kwa mubunyumba, inakuwa concurrence ya babibi wawili. Huyu bibi ataloga batoto ya aba, huyu ataloga batoto ya aba. Njoo nakia kuta batoto wanaanza toka mu baduru baduru. Me shetani anajua nilikuwa natafuta hii uzao, me kwenye napiga ni hapa. Juu nikiharibisha hapa batamalizana bo peke biko na logana kwa fumu. Na mi shetani sitakuwa mubiabo. Mi sio kama mtu ananisikia. Mi sio kama mtu ananisikia. Ndio maana kuna maombi ingine ukiomba juu ya bwanako wala juu ya bibi yako wala juu ya mzazi wako, haiko maombi ya mizaa, ni maombi ya kuomba na kunalia na kumwambia Mungu, hii mlango hii mimi naifunika, naificha kwa damu ya Yesu. Kuzimu haina nguvu juu ya mlango huu. Wako wazazi ambao wanabeba magonjwa leo habatembee yake tena, lakini makusudi ya ile magonjwa haiko wao, lakini kuzimu iliona destiny ya watoto ikaiwa kama huyu ni Esther ndio mwenye atawaingiza kwa mfalme, huyu ni Esther ndio mwenye ataharibisha vyangu mie amani. Bakampiga magonjwa akaikala chini akapola, lakini wanachokijua ni kwamba hatuvizie tu huyu mama, lakini ile jamaa yote iko nyuma. Sio kama mtu kunanisikia. Mimi sio kama mtu kunanisikia. Mimi sio kama mtu kunanisikia. Angalia. Kusudi shetani azalishe majamaa ya babibi na bwana watakuwa napigana kila siku, il faut tu alete kutokusikilizana kati ya bibi na bwana. Mnakuwa napigana mbele ya batoto, batoto nao wanaanza elewa kama mama anarudishia vie, mama anarudishia vie. Siku watu wanake anamuona akamwambia mama alikuwa anarudishia vie. Shetani anajua kwamba jamaa ndio yenye inazala watu wa kesho wa nguvu. Sababu ya hiyo akiua jamaa anajua kama kuko makuple yenye kesho itapigana tu. Sio kama mtu kunanisikia. Eske hii mafundisho ni ya mtu mmoja? Mama rudia. Eske kuko mtu mwenye anaamini kama hii mafundisho ni yake? Kuko mtu mwenye anaamini kama hii mafundisho ni yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema sina haki ya kucheza. Sema sina haki ya kucheza. Kuko watu wenye mimi nabeba nyuma yangu. Kuko watu wenye mimi nabeba nyuma yangu. Nisikie mzuri. Kama Yesu alibeba msalaba kwa shida, kenye Yesu alikuwa anajua saa yenye mimi ndachoka Golgotha, hii msalaba ndio itanibeba. Ndio maana hata alianguka nayo alishimamisha tena akijua hii msalaba ndio itanibeba Golgotha. Hata saa yenye bilimshinda, Yesu alikuwa anasema ndabeba msalaba yangu juu mimi najua kama hii ndio itanishimamisha kesho. Sikia. Basi Simoni wa Arimathaya, wapendwa katika Simoni Mkirene. Simoni Mkirene alimsaidia msalaba, lakini un certain moment akamwambia papa, abasaidianake hii ni responsabilité yako, beba mwenyewe. Sasa Yesu alifika Golgotha, ile msalaba yenye alikuwa anatesekea ikampandisha Yesu, ile msalaba ndio ikaanza mubeba. Ile msalaba ndio ikaanza mbeba. Ni picha nini? Kwenye hawakukuwa wanaona Yesu juu anabebewa na msalaba, msalaba inamrefusha, banaanza muona. Kuko bazazi wenye hatukuwaka na jua, mejua watoto yao waliinuliwa ni misalaba. Leo bazazi yao wanajulikana, leo wale bazazi wanajulikana. Hauwezi mgusa. Sababu gani? Ni mzazi mwenye iko yule ya msalaba. Mais pour que ile msalaba ifike Golgotha, ule mzazi aliteseka. Sio kama mtu kunanisikia. Sio kama mtu kunanisikia. Ambia jirani yako, on blague pas avec la famille. Mwambie abachezake na familia. Andiko moja inasema hivi mu kitabu cha Methali, aseme mwenye anatesa familia yake atarizi upepo. Atarizi upepo. Kuko vita ingine yenye kama haiko familia yako hakuna mwingine atakupigania kai. Kuko vita ingine yenye batu wengine wote watapita, Lakini mwenye ataibebaka ni mtoto mwenye ulikomalisha, mwenye ataibebaka ni mtu mwenye ulichunga, mwenye ataibebaka ni ile msalaba yenye ulifikisha Golgotha, ikakuwa mtu ikasema sitakuacha. Mimi sio kama mtu ananisikia. Mimi sio kama mtu ananisikia. Sio kama mtu ananisikia. Bwana asifiwe sana. Mpaka inafika mkiwango Mungu analeta ahadi. Sikia hivi mkitabu cha Isaya. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Dunia ilikuwa inapotea. Mungu anaangalia mdunia, hamuna mwenye ataokoa. Mungu anatosha mtoto wake mbinguni, aseme weye umoya, salu ya bale batu yote iko nyuma yako. Ndio maana Biblia inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Maana yake kuko yenye tuko tunaishi amo yenye aliko ya mzuri, lakini kuna mtoto mwenye Mungu atatosha mkiuno yako, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kuko probleme zenye uko unapita ndani, lakini Mungu kwa rehema zake atakupa mtoto mmoja mwenye atakuwa, manake atasimama duniani mpaka na wote atajulikana kumpitia, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haiko Yesu tu mwenye alizaliwa juu ya dunia, pana watoto wako mviuno vyetu ambao Mungu akitupatia anajua kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ni mtoto mwenye anafanana iko komplike leo, lakini ule mtoto anabeba hatima ya familia, ni mtoto mwenye anabeba riski ya familia, ni ka Yusufu ka familia. Mungu awalete kwetu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nini tena? Nini maana ya watu wanaobeba riziki za familia? Wapendwa katika Bwana, ni watu wanaobeba vitu vya Mungu ndani yao, vinavyokuwa wazi au vimefichwa ndani yao kwa ajili ya familia ya wengine. Watu wanaobeba riziki za familia ni watu ambao ndani ya maisha yao wanabeba vitu vya Mungu. Vinaweza kuwa viko wazi, vinaonekana wala havionekane, lakini Mungu amevificha mule juu ya faida ya wengine. Kisave Abrahamu mwenye anatoka mnyumba ya Tera, Mungu anamchagua na anamwambia hivi mkitabu cha Mwanzo 12:2-3, nami nitakufanya wewe taifa kubwa, nami nitakubariki na kuliinua jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Maana yake benediction, wenjo pere wa benediction, katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Wako watu wanaobeba riski, batu wenye hamtakiwe kupoteza ndani ya mafamilia, batu wenye hamtakiwe kupoteza hata mu barafiki, mu batoto yako. Ziko nyota zingine za kuombea, maana katika wewe jamaa yako itabarikiwa, katika wewe dunia mzima itabarikiwa. Sushanzona kama Abrahamu akikufa, hakufe yeye peke, anakufa na baraka ya dunia mzima. Il faut aziachie Isaka. Isaka il faut azitransmettre kwa Jacob. Ndio anamwambia batoto yake mchinje, ase wende leta kondoo, wende leta kondoo nikubariki, wende winda nyama uniletee nikubariki. Lakini mtoto anajua kitu kimoja ya kwamba baba iko na kondoo, mbona hakunipatia? Baba si alikuwa na makondoo, si alikuwa anajua kama iko na makondoo. Jua ni baba simwambie chinja. Lakini baba anajua baraka yote yenye haukutoshea jasho haikuwa na nguvu maisha yako. Ndio maana Yakobo alienda, Yakobo alikamata kachinja kondoo yeye na mamake, lakini hii baraka Yakobo aliishi mateso mpaka siku moja usiku akashindana na mtu, na kitu kaliambia yule mtu unibariki. Maana yake ile baraka ya baba sikuitesekeaka, sikuitosheaka jasho. Kama mtu wake alitosha jasho atafute nyama mpori, yeye bali mvunjaka.
Akamwambia tangu leo wewe ndio Israeli. Sababu ya hiyo umekuwa baba wa jamaa kubwa, na baraka za Yesu zinakia toka mule mu Yakobo. Manake Abrahamu ni mtu wa kawaida, lakini yeye anabeba utajiri ya dunia mzima, anabeba wokovu. Kama shi wote tulijua Mungu leo, ni juu Abrahamu alikuyaka mkizazi chake, mumetoka Yesu na tumeokolewa. Katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Haleluya, haleluya. Watu waliobeba riziki ya familia ni watu gani? Ni watu walio tayari kujitoa kama Nuhu. Wao wanateseka wajenge safina ili gharika itakapokuja familia yao ipate fasi ya kuponea. Mimi siaona Biblia yangu fasi kwenye watoto ya Nuhu walimsaidia kujenga safina, lakini Nuhu aliijenga mwenyewe. Kenya alijua kama watu watakatala ingia ndani, watoto yangu wao wataingia ndani ili wapate kuponea humo. Na Biblia yangu inaniambia Nuhu aliteseka, aliteseka kujenga safina, na mwisho aliambia watoto yake, hapa haiko option, ale kila mwanajua ni mtoto wangu, pita humu, pita humu. Mvula ikatokea, batu walikufa, bajirani, bandugu, dunia mzima ilimalizika, lakini Nuhu na watoto yake balipona. Kwa nini? Nuhu mubeba riziki aliitika ateseke ili watoto wake siku moja waponee msafina yenye alijenga. Kuna watu ambao ni wabeba riziki leo Mungu anakuomba uteseke maombi ya 3 jours. Inawezekana ile maombi ya 3 jours ya mafungo ni safina yenye uko unajengea watoto yako batapona kesho. Inawezekana ile kazi kujitoa kwako, utakatifu wako ni safina yenye uko unajengea watoto yako watajificha ndani. Sababu ya hii, hata tukijitesa leo tusipoona matokeo, tunajua watoto wetu tuliwajengea safina. Ipo siku watakimbilia Mungu wa baba yetu, watasema yuko wapi Mungu wa Pastor Bona? Baba yangu alikutumikia na kiajificha msafina yenye baba yangu alijengaka, na Mungu ataokoa. Sababu gani? Kuna mbeba riziki mwenye aliwajengea safina. Haleluya, haleluya. Usifikiri vipindi vya maombi tunavyovifanya tunavifanya kwa bure. Hapana, ni safina tuko tunajengea watoto yetu. Roho ya homosexualite ikishimama, watoto wetu watajikuta msafina. Roho ya uchawi ikisimama mu watoto, maombi yetu ni safina yenye tunajengea watoto wetu. Roho za ukahaba zinapopata watoto wetu, watoto hawanaswi sababu tuliwajengea safina. Sema safina. Sema niko najenga safina kwa ajili ya watoto wangu. Sababu ya hiyo, hata nikichoka watoto wangu watavuna jasho yangu. Eske kuna mtu hapa ashangilie Yesu? Eske kuna mtu hapa ashangilie Yesu? Haleluya. Dada, hauwezi jua tangu tulianze maombi uko unajijengea safina wa Bwana mwenye utaponea hamo. Hauwezi jua mwenye Mungu iko na kujengea. Ipo siku taangalia unasema huyu Bwana ni safina yenye nilijengaka mu maombi ya 3 jours, ndeza jifichikia humu kupona hii. Watu wanateseka mandoa leo na makofi, wanateseka na vipasi, lakini wapendwa katika Bwana, maombi yako ya leo ni safina yenye uko unajenga, iko na kujengea Bwana mwenye saa mvula itanyesha fasi yote, wewe hautakamatika. Sema amina, sema amina, sema amina. Sema maombi yangu ya leo ni safina najengea watoto wangu, najengea avenir yangu, ndajifichikia mule ndani kesho. Haleluya, haleluya. Shiba moya tuchokake, tunajua mchoko yetu ni safina tuko najengea watoto. Hii jasho yetu ni safina hii tuko tunajengea watoto wataponea mwakesho. Ni safina watoto watajifichikia mwakesho. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, watu wanaobeba riziki za familia Ni picha ya nani tena? Ni watu ambao Mungu amewainua kwa kusudi kama Esther katika nyumba ya mfalme. Ni mtu mwenye Mungu alipatia position moya, lakini ile position Mungu akumpatia juu yake yeye peke, lakini Mungu alimpatia ile position juu wengine wanyanguke. Pasteur Bona, kama Mungu alikufanya pasteur kisha ukashindwa inua wengine kesho, maana yake investissement yenye Mungu aliinvestire mwe ni bure. Sababu ya hiyo kila position yenye Mungu amekutia yako, Mungu amekutia yako juu upandishe wengine nao, upandishe wengine. Mimi sio kama mtu ananisikia. Sio kama mtu ananisikia. Sema mimi ni mbeba riziki wa familia yangu. Watoto watapona, jamaa yangu itapona sababu yangu, sababu yangu. Sitakufa kifo ya wanadamu, sitakufa kifo ya wanadamu. Ndafikia lengo, ndafikia lengo. Ichelewe leo, itatokea kesho. Kama itatokea kesho, itatokea semaine prochaine. Semaine prochaine ikipita, itatokea mwezi ijayo. Kama itokee mwezi ijayo, itatokea mwaka kesho. Ninachokijua, ça finira par payer. Sema ça finira par payer. Ipo siku kazi zangu zitalipa. Ipo siku maombi yangu italipa. Sema ça finira par payer. Machozi yangu ya leo sililie bure. Mafungo ya leo sifungie bure. Italipaka. Tena niko nasema italipaka. Tena italipaka. Tena italipaka. Tena italipaka. Tena italipaka. Tena italipaka. Haleluya. Saa ya Mungu itafika tu maisha yako. Saa ya Bwana itagonga tu maisha yako. Leo ni turi ya watoto ya fulani, kesho itakuwa turi ya watoto yako. Leo ni turi ya watoto ya fulani, kesho itakuwa turi ya watoto yako. Hautatoka mwa hii dunia na majina ya watoto yako hayatajwa. Hautatoka mwa hii dunia na jina yako hayainuka. Hautatoka mwa hii dunia na jamaa yako hawayasema ya kwamba Mungu alitupatia mtu. Sema ule mtu ni mie. Ule mtu ni mie. Bwana asifiwe. Alama ingine ya watu waliobeba riziki ya familia, nisikie mzuri, ni watu waliozaliwa na roho yao, na roho tofauti ndani yao. Ni watu waliozaliwa na roho tofauti ndani yao. Sikia, hawariziki na walichokikuta katika familia au mazingira yao, bali wanataka waone mabadiliko. Ni mtu mwenye alizaliwa na roho yenye iko tofauti na watu wengine mjamaa. Ni watu waliozaliwa na roho yenye iko tofauti na watu wengine mjamaa. Ni watu wenye hao kama wengine wanaelewa vyenye walikuta mjamaa. Ni jamaa mo unakuta hamuna mwanzo hamuna mwisho, umasikini mo kupindukia. Wao sa wengine wanaelewa vile wana watu kama c'est normal, muyeye anakuwa na ma question pourquoi hivi? Pourquoi hivi? Pourquoi shi tulizaliwa mjamaa hivi? Pourquoi hivi? Na muyeye mnakuwaka tu ndoto za kusema Mungu ungenifungulia kamlango nibadilishe hiki. Mungu najitoa sana unifungulie kamlango nibadilishe hivi. Wanajitupa kutafuta Mungu, wanajituma mafungo, wanajituma mkazi kusema kwamba hiki mpaka nikibadilishe, hiki mpaka nikibadilishe. Sihangaike nijue nani mwenye aliletaka hiki, mwenye alikianzishaka, lakini mie roho yangu haina furaha kuishi hivi. Roho yangu haina furaha ya kuishi mai mazingira. Haina furaha. Mungu akiona mwe ile roho, manake Mungu anaanza ona mwe njia, Mungu anaanza kusindikiza, neema ya Mungu inaanza kufuata. Utashangaa Mungu anaanza kusogeza pole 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 mpaka unafikia ndoto zako. Sababu gani? Mroho yako Mungu alipata njia, Mungu alipata njia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hesabu 14:24. Lakini mtumishi wa Mungu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye amenifuata kabisa, nitamuingiza katika nchi ile aliyoiendea na uzao wake wataimiliki. Sikia hii.
Kalebu, Musa anawatuma 12 espions waende wa espionner Canaan. Lakini Biblia inasema hivi ya kwamba wakati yenye 10 personnes inarudia na rapport kusema ya kwamba wapi ni nchi ya mzuri inavuya maziwa na asali, lakini hata tufea hatuwezi ingia. Mishia tuone maji yenye Mungu atafanya juu atuingize mule. Lakini Kalebu na Joshua akasimama akasema hapana, watu wanawadanganya. Aseme ndio ni nchi inayozaa maziwa na asali, lakini Mungu akitufurahia atatuingiza ndani. Ile 10 personnes ikaambia watu wengine, mkie nyuma yetu tutafute wasimamizi bataturudisha Misri. Huyu Mungu ni farser, anataka tuia hapa kumulango. Lakini baliona meme realite, bote biko naona vya sawa. Lakini Kalebu na Joshua ni watu wenye wanaona tofauti, ni watu wanaona tofauti. Sababu ya hii, mtu mwenye anaona tofauti, Mungu akiona roho yako inaona tofauti na wengine mwa ile jamaa, mweye Mungu anatafutia kama njia ya kupeleka wengine. Njoo Mungu anasema hivi, lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine, sema alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye amenifuata kabisa, nitamuingiza katika nchi ili aliyoiendea na uzao wake wataimiliki. We Kalebu, batoto yako watarizi Kanani. Me batarizi Kanani juu wewe huko unaona vitu tofauti, hauvione sawa wengine, hauvione sawa wengine. Wakati wengine wanaelewa hivi vye mko amo, wanaelewa hivi, huko unasema njoo maisha gani hii? Njoo nini tuko tunaishi? Tulifanya nini mwa hii dunia ya Mungu? Jia nini familia yangu? Pourquoi seulement ma famille? Jia nini tu familia yangu? Na ile roho inakupeleka kumtafuta Mungu, inakutuma kufanya kazi kwa uaminifu na kusema Mungu niangalie mwaiki ya kidogo yenye niko amo, na mimi nikumbuke siku moja unipe njia. Mungu atakapoona ile roho ndani yako yenye iko tofauti na wengine, Mungu akiona njia mwe, Mungu anaanza kupeleka. Kwa wakati yenye hali ziko mbaya, mko mnapita mazingira mbaya mnyumba, me watu wanashindia mikate na masambusa mpaka unajiuliza hawa watu na wanashindwa funga mwa hii maisha tuko tunaishi. Wasema hapana, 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 mimi ndaacha chakula siku moja msemeni, ndakuwa natafuta Mungu juu ya hii hali tuko tunapitia. Ça doit changer. Hapana, kama Mungu alikumbuka wengine, na mie Mungu akumbuke jamaa yangu, na mie Mungu akumbuke nyumba yangu. Hapana, vitabadilika tu, vitabadilika mpaka vibadilike, mpaka vibadilike. Mungu akiona ile njia mwe, Mungu anaanza kupeleka mbali. Watu wanaobeba riziki za jamaa ni watu ambao bakiona vyenye yuko wanaishi wanasemaka nini hii. Wakati yenye kila mtu anavielewa, kila mtu ashazoea kale kakitanda kenye mbele mulale, mbele mulale, mnasema pole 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 pole, mnatengeneza kwa somie, mnakanta sasa ulishatsele lijiwa kule chini, aseli yanguka, mnaenda kwa mnasuka kwa mle chini, saba mekanisie chini ya kitanda, mnatengeneza majiwe na mnazoea vile matela mwa kipande kipande kalishaisha huku kiko saka carte d'Afrique. Wengine wanaelewa vile, lakini uko nalala fasi ya vile ukasema na nilalie matela nini leo? Kwanza ndalala chini kumurago, ndalala chini, nilale namlilia Mungu na kumwambia Baba, nini niko naishi, nini niko naona, nini niko naona. Haleluya. Sema watu wanaobeba riziki ya familia, watu wanaobeba riziki ya familia si watu wa kawaida, si watu wa kawaida, si watu wa kawaida. Wana roho ya kuchukia, sema wana roho ya kuchukia hali walioikuta na kusema ya kwamba nashie Mungu atubadilishie hivi, nashie Mungu atubadilishie hivi. Eske kuko mtu mwenye kuna roho ya vile hapa, atie mkono yulu. Kwa mtu kuna roho ya vile yenye inachukia hali aliyokuta, atie mkono yule aseme, Baba, badilisha hali ya jamaa yangu. Haiko njo maisha hii. Mubatu mnane hakuna mwenye anaweza saidia mwingine, hakuna mwenye anaweza tosha mwingine chini. Baba, haiko maisha hii, haiko maisha hii. Baba, geuza hali ya jamaa yangu. Baba, fungua lango la kutokea, Fungua lango la kutokea. Notez bien. Notez bien. Andika note. Sema notez bien. Sema notez bien. Nani mwenye somo inabariki sana? Nani mwenye somo anaelewa kama kuko yenye Mungu yuko anasema naye? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu, Bwana asifiwe sana. Nisikie mzuri. Notez bien. Hawa watu hawajachukua nafasi ya Mungu katika familia ili wategemewe. Hapana. Hawajachukua nafasi ya Mungu katika familia ili wategemee. Ila musisteme tu za kimungu Mungu. Ila Mungu ni Mungu amewafanya kuwa lango la kutokea. Ila ni Mungu amewafanya kuwa lango la kutoa wengine kama Musa na Joshua. Haiko aseme ni wa Mungu wenye watategemewa mjamaa, hapana. Lakini Mungu msuverente yako njo Mungu anapointe huyu, anapointe huyu, anapointe huyu. Na kila mwenye iko hapa aliyeokoka, wewe njo niko nasema naye. Kila mwenye niko hapa aliokoka, wewe njo niko nasema naye. Mungu anakupointea anasema weye ndakupitia kutosha jamaa ya pale, ndakupitia kutosha hii nyumba hapa, ndakupitia kutosha nyumba hapa. Angalia, ukwa watu ni Mungu njo anakizalisha ndani yako. Sababu gani? Nishelewa kama haiko mateso ndio inaweza watu waokoke. Kuko watu wenye wanateswa me haokoke. Mtu anaweza pita facilement nje ya kanisa na makampala kumigulu na mapapa moya hivi yenye iko sa ye na vumbi ni bajirani na anabeba kunguni munguo. Meko naambia se aba biko nafanya nini mcheche sai ona aba perte de temps. Unaangalia mwenye kuna chamba kwa watu, unaelewa kama haiko mateso ndio inaweza zalisha hii roho mwe, lakini ukiona hii roho ndani yako ni roho yenye inaanza kuambia kama mie si kwake mtu wa kawaida, lakini mimi. Sema amina nikwambie kitu kimoja. Sema amina nikwambie kitu. Sema nikwambie kitu. Sema amina nikwambie kitu. Mama Daudi njoo wa munane mwao, lakini anafika kushamba ya vita, anaangalia gisi wa ndugu yake Goliathi kwa natukana jamaa. Nye ba Israeli maimbwa nye, munasema munakuwa na Mungu. Mungu gani ule? Si ainue mtu mwa katikati yenu. Leo ndawapiga na majeshi ya ule Mungu wenu yote ndaimaliza. Bagra yake biko pale siku ya kwanza wanasema se ewa ne uti biko sema ya kweli wa. Siku ya pili Sauli naye wanamwambia se vyo ushasikia. Kisha Sauli anasema se mnataka mimi nife nini? Na mfalme anavielewa. Me mtoto mmoja inafika 40 mjuru, babake anamtuma apelekee bandugu yake. Haiko soda, haiko ni ka berger kachunga makondo. Babake anakatuma kaende kapeleke chakula kule. Kanafika kanakuta bandugu yake. Goliathi analamuka tena, anza patia chai yao ya asubuhi. Anawapa kwa chai ya asubuhi. Mwe Israeli mshalamuka kule mwe maimbo mwe. Kisha kanuliza bagrake, muko mnasikia hivi? Bagrake anamwambia Peti, acha wiwai. Tunajua kama unakuwa mwiwai. Acha wiwai. Ule ni géant wa vita wa plus de 40, hakuna mtu anamchezeaka. Shaka anasema maimbo mwe nyina ule Mungu wenu ndamaliza. Kapetika anasema seme mnasikia kama na anaongeza Mungu mwa hivi. Nyi mnavumilia hivi ae. Hapana. Kanachomoka anasema mtu mmoja anionyeshe kwa mfalme. Mtu mmoja anionyesha kwa mfalme. Ndasema naye kidogo, ndasema naye kidogo. Kisha mtu mmoja anamwambia utasema naye nini? Asema mimi ndapiga ile tipe. Wanamwangalia kwa urefu anasema we uko mpepo wa mauti. Uliacha lalaga kwenu. Peti anasema haiko pepo wa mauti vie. Me bisirani tu. Siwezi vumilia hivi. Nyinyi mnavivumilia eh. Asepeti acha wiwai. Grake anaanza ambia Peti nishapigana vita ngapi unajua Peti? Anaambia gra haiko ya mavita ni ya visirani. Mimi sivumilie hivi. Sivumilie hivi.
Kanaenda kwa Sauli. Kanakonga kokoko. Sauli anakuuliza, Peti nikusaidie nini? Peti uko njala? Ambia via iko vya njala. Se nini? Ase vie. Mimi nafika hapa, mimi nakuta mtu mweko na chamba Israeli. Mnavivumilia eh? Mfalme anamwambia Peti, roho na akili. Chaka anamwambia vie, unipe ruhusa niende nimupige. Ase nini? Unipe ruhusa niende nimupige. Ase Peti wewe wa hivi wa 17 ans. Ambia vie usinione hivi niko na maexploit vie. Ase vie hapa kwenye niko kiko siku dubu ilikamata kondoo ikakuya ikaimeza, lakini kwa uwezo wa Mungu nilipasula ile dubu nikatosha kondoo mkinywa chake. Ase dubu ilishindwa ikenda ita le roi de la forêt. Aha, nikaambia le roi de la forêt kondoo hautaibeba. Nayo nikaipasula ile le roi de la forêt. Aha. Sasa kenyewe Sauli haujui mufunuo, mie Daudi nilishakuwa na mafuta ya ufalme yenye hauna haujue. Sasa mwenye anapiganaka na shefu wa Wafilisti ni mwingine shefu wa Waisraeli. Nishakudetrone na hauna habari. Sababu ya hiyo nipe ruhusa. Sauli akasema Peti, mimi naona soko na mabiwa wao inaweza jikaza. Akamwambia Peti, kamata koti yangu na silaha zangu hizi uzivale. Or koti ya Sauli ya vita njo numero 1 ya vita Muisraeli. Manake arme speciale yenye banaweza kuwa nayo. Silaha ya vita ya Sauli njo ya kwanza Muisraeli yote paske njo mfalme. Peti akasema tu roho yake, ulikuwa navyo haukupigana. Asa mumi niko na zaidi ya hii koti na zaidi ya hii silaha. Ni nini? Ni mafuta ya Mungu iliyopakwa juu yangu. Sababu ya hii, sikia, shie hatupigane na silaha, hatupigane na maneno, tunaachilia mafuta. Sema tunaachilia mafuta. Ndio maana Yesu naye atakuya atasema, Yesu ni picha ya Daudi. Unajua Biblia inasema shetani ni picha ya simba angurumai. Oh, hii simba ilinguruma ikameza ahadi za watu wengi, ikameza mafamilia, lakini Yesu alijitoa Golgotha, akenda akapasula kinywa ya simba ambaye ni shetani, akatutoa ndani. Ndoa yako ameitoa ndani, kazi yako ameitoa ndani, maisha yako ameitoa ndani. Yesu ameitoa ndani. Yesu naye akaenda saa Daudi akasema, Daudi aliangusha Goliati kwa mafuta. Sema kwa mafuta. Sema kwa mafuta. Yesu naye akasema, Roho wa Bwana ni juu yangu, naye amenipaka. Naye amenipaka. Yesu akaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu, mchunge mshamre wote, mpokee mafuta. Mafuta nje inaangusha magoliati wa familia. Mafuta nje inaangusha magoliati ya familia. Oh, mafuta. Ça ne dépend pas de l'âge, ça ne dépend pas des études, mais ça dépend de l'Esprit de Dieu. Dieu a dit à Zacharie, dans Zacharie 4, 6, ce n'est ni par ta force, ni par ta puissance, mais par mon esprit. Par mon esprit. Ni kwa roho yangu. Weka mkono juu, sema leo hii, si kwa nguvu zangu, wala kwa akili yangu, wala kwa uwezo wangu, bali kwa roho wa Bwana. Kila Goliati, kila Goliati, kila roho Goliati, roho ya umasikini, roho ya magonjwa, mauti ya rafla iliyosimama ndani ya maisha yangu, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, kwa roho wa Bwana, kwa roho wa Bwana naangusha kila roho ya Goliati kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, omba, omba. Bien-aimé, prie. Omba, omba. Shh. Simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo. Sikia. Mnisikie mzuri.
Ili Esta afunguliwe lango la mfalme, hakufanya hata maombi ya 7 jours, maombi ya 3 jours. Maombi ya 3 jours ilifungula lango. Na we leo maombi yako ya leo, hii maombi ulishatambuka 3 jours, tunakuwa mkatri ya mjour leo. Hii maombi ya leo hii, mwambie Baba, kila kenye niko naona mjamaa yangu njoo Goliathi, leo kinaanguka. Leo kinaanguka. Tena utasema si kwa uweza. Sema si kwa uweza. Achia mwenzako nafasi kidogo, achia mwenzako nafasi kidogo. Sema si kwa uweza wala kwa nguvu zangu, lakini kwa Roho ya Bwana. Leo hii naamuru roho yoyote, roho yoyote inayotesa jamaa yangu, maisha yoyote yenye kwetu hawavukake, leo hii achilia jamaa yangu kwa damu ya Yesu, kwa Roho ya Bwana. Leo naangusha na kulaani roho zote za uharibifu. Pray.